My name's are Mr. Robert Makokha Wangoho, Bunge la Mwananchi President, Nakuru. I'm also the youth leader, Nakuru County, and a Kenyan activist because I fight for the common man, I fight for the interest of a layman in the society na mtu wa cheo cha chini sana. Hao ndio tunawapigania pia waweze kupata furaha kwa maisha yao. Now, I have an issue that this afternoon I'm in a position to address. This issue is none other than whatever that happened in our country, Kenya. This issue is about the power outage that took place on Friday evening. Now, here we have got some questions which are more than answers here as to why there was that power outage that actually ran for 15 good hours. Now, let me tell you a number of consequences or a number of impacts that come as a result of power outage ama stima kupotea. Number one, when there is power, kuna mambo mengi inaendelea, na ya kwanza kabisa, unajua kuna watu wanatumia malift kupanda magorofa tofauti tofauti day and night, so power is necessary. Number two, we have industries that are manufacturing goods, na ndio maana huwa unasikia wanasema kuna night shift, mtu fulani anaenda kufanya kazi night shift. Mchana kazi huwa inafanywa masaa yote 12 hours, usiku pia inafanyika 12 hours. That is a total of 24 hours. Ndio maana huwa wanasema 24/7, it runs for 24/7. Haya, besides the factories, kuna mandege zinafanya usafiri wao, na usafiri wa ndege huo unategemea technology, na technology inategemea stima. So power inategemea in the operationalization of the machines. Another thing that relies on power, and this is the key one, are the hospitals. Hospitali kuna watoto ambao wamezaliwa na miezi 4, wengine miezi 5. Mtoto anafaa azaliwe na miezi 9. So huyu mtoto ako underweight, therefore anaweka kwa kiti inaitwa incubator. Incubators are there to make sure that children who are underweight and are malnourished are taken good care of until their time comes, waweze kuwa wametosheka na maisha ama amefikia umri yenye anaweza sasa pewa chakula. Hawa watoto they can only survive when there is power. Kuna stima yani ina run. Na stima ikipotea tu kidogo hivi inamaanisha hawa watoto hawatakuwa na hewa na watapoteza maisha yao. Stima kwa hospitali pia ni muhimu. Kuna lighting system yenye iko kwa special rooms za theater. Kama umewahi operatiwa kwa theater ama mzazi wako ama mpendwa wako yoyote, you will understand what I'm trying to say. There is a special lighting system in theater rooms that runs properly courtesy of electricity. And therefore, should there be power outage, then that one means that the lives of the victims who are in theater are in danger and are likely to lose their lives. Now, the big question is, who was responsible for the power outage and of what gain was that person going to gain or to get that compelled or forced him to cause power outage? Who are the sectors responsible? Who are the leaders in those respective sectors responsible for the blackout that Kenyans experienced on Friday last week? First thing, these are some of the possibilities as to why there was power outage in Kenya. Huwa tunakuwa na kitu inaitwa close monitoring wa important sectors kama Kenya Power.
Na ndio maana president amechagua watu fulani fulani akaweka, akiamini wanajiamini na watafanya kazi. Therefore, kuna uwezekano, kitu ya kwanza, stima tumezoea inaweza potea Kenya mzima, lakini there are normally measures. Kwa haraka haraka tu stima inaweza potea, lakini important sectors like big hospitals where we are talking about watoto kama wamewekwa kwa incubator ama kuna wagonjwa wanafanyiwa operations, huwa tunakuwa na very powerful machineries called generators zenye zinaweza run na zitoe alternative source of energy compared to electricity hii ya Kenya Power. But we never saw that. And even if we had such like generators, majority of them can only manage to run for a maximum of 2 hours. Zitaisha nguvu na huwezi tegemea zisaidie mahospitali ambazo zinang'ang'ana kuokoa maisha ya watu ama uhai wa watu. Thirdly, a company of the caliber of JKIA or KAA haifai kukosa backup system. Iweje Wakenya walikaa masaa 15 airport haikuwa na lighting system? Kuna uwezekano kwa sababu tumeona mtu amefutwa kazi anaitwa Alex Gitahi ambaye ni MD, Managing Director wa KAA, na amereplaciwa already na wengine wakakuwa reshuffled to respective or various Kenyan airstrips. Kuna uwezekano Gitahi yeye ndiye alikuwa ameauthorize stima iletwe na ndege ndio airport ikue na lighting system, ndio operationalization iendelee, ndio asave kazi yake. Or how comes CS Murkomen, CS for Transport, alikuwa very quick kuita mkutano na the next hour tulisikia he had fired this man called Alex Gitahi. Another question is, between Alex Gitahi and Joseph Siror. Joseph Siror is an ally of William Ruto, walikuwa University of Nairobi years back. And immediately William Ruto assumed the office, he gave a job to a number of his friends. Mtu wa energy and petroleum alipea jamaa anaitwa Kiptoo, shirika linaitwa IFRA. Davis Chirchir alipewa energy. Kuna jamaa anaitwa Serem alipewa sekta kama hiyo pia, alafu Joseph Siror alipewa Kenya Power. Swali langu hapa ni hii, mnisikize vizuri. Kwa nini Joseph Siror ako kwa ofisi na yeye ndiye ana control mambo ya Kenya Power na ofisi yake, si ako na staff yake, amegawa kazi, yeye ni CEO wa KPLC, yeye bado anafanya kazi yake, lakini Murkomen alikimbia airport akafuta Alex Gitahi. Kwa nini? Gitahi alikuwa ana control stima? Gitahi alikuwa anangoja ndege ilete stima na ndege ikachelewa? Ama kwa nini Gitahi amefutwa kazi wakati Siror ako kwa ofisi? Na kumekuwa na scandal zingine zenye hatujaona watu ambao ni marafiki wa William Samoei Ruto wako kwa serikali wamekuwa wanafanya, lakini hawashikwi, lakini hawafutwi kazi. Let me run very fast to the month of April. Kulikuwa na scandal kwa KEMSA. There is a woman by the name Josephine Mburu. Josephine Mburu was fired by William Samoei Ruto after there were allegations that this lady had squandered some money in mosquito net scandal. Despite the fact that this lady alikuja akajitetea sana, this lady akasema she was not the one who was responsible. She produced evidence while she was being grilled by the National Assembly, but no one chose to listen to the lady. Actually, the lady pleaded not guilty, but she lost her job. Recently, before I forget, there is a lady in the immigration department office. Her name is Evelyn Chelgut. Chelgut is the CEO of immigration.
Ofisi yake haijakuwa inatolea Wakenya passports. The office is responsible for accumulating a total of 58,000 passports that have gone unproduced, citing machine failure. And remember, due to joblessness, a good number of Kenyan youth and the elderly seek for greener pasture overseas. Wengine wako Qatar, wengine wako Pakistan, wengine wako Canada. They go searching for jobs. Now, if all these 58,000 people were to get out of the country, they were to get out of Kenya to go for the jobs zenye walikuwa wametafutiwa na wapendwa wao. Na huyu mama amekanyagia, nasikia passport ilikuwa shilingi 4,000. Mimi sina passport, sijawahi enda nje ya nchi na sijawahi panda ndege, lakini nasikia matakwa ya watu wenzangu wa chini. Passport kuprocess ilikuwa 4,000 shillings, ilikuja ikafika 4,700, that's 4,700 shillings. Right now as I'm talking, it is around 70,000 for you to get a passport out of Kenya. It is surprising that there are speculations and allegations that Kenyans are now dipping their pockets as deeper as getting 50,000 shillings kuhongana kwa hiyo ofisi ya Evelyn Cheluget ndio mtu upewe passport yao. Si eti passport hazitolewi, hapana, but there is slowness in the production and printing of the passports. Huyu mama anasema Kenya had ordered for a printing machine from Germany and up to now the machine has not arrived. The caliber of a country called Kenya sio nchi yenye tunangoja mashini iletwe. Hizo mashini tungekuwa nazo nane zimekuwa distributed kwa hizi counties. Hata hii ni kazi yenye tungekuwa tunafanya kwa counties, tungekuwa tunalipa hiyo pesa ya passport through e-Citizen. Mnatuambia nini ati mashini ya kuprint passport iko Nairobi peke yake? Yet every day watu wenye mmeandika Kenya nini, Kenya Kwanza government civil servants wanaiba billions of shillings through dubious projects and mismanaged hiring. So why has this woman Evelyn Cheluget hajafutwa kazi, lakini Gitahi Alex amefutwa kazi, lakini Josephine Mburu amefutwa kazi? Why, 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 why? Mr. Murkomen, why has Joseph Siror, who is responsible, who is the CEO of Kenya Power, hajapoteza kazi, lakini Alex Gitahi huyu mzee anajitafutia pesa yake ya retirement, yeye amepoteza kazi na yeye hakuwa responsible ya power outage? Why was last week part one William Ruto alikuwa ametua JKIA without notice, alienda huko haraka haraka. Few days later nikasikia somebody responsible for security Kindiki akasema ati hakutakuanga na ma road block, waondoe ma road blocks. Meaning hata kwa airport huko kama kulikuwa na responsible security personnel wenye walikuwa wanasimama kwa uwanja walitolewa. Then tunaona kunakuwa na power outage. Is it possible that the government was smuggling something harmful to our country Kenya through the back door, that it did not want Kenyans to know what was going on? Or what exactly is the reason that made Murkomen to fire Alex Gitahi amidst power outage? Mbona sio Joseph Siror? Kuna uwezekano vile Gachagua na Ruto walikuwa wanasema ati Ruto ati Uhuru alikuwa anashukisha pesa kutoka ng'ambo kwa maboxes akipeleka kwake. Kuna uwezekano pia Uhuru nini Ruto na Gachagua pia walikuwa wanabeba pesa, hawakutaka Wakenya wameandikwa kwa airport waone. Or how comes this man has been fired? Ama kuna uwezekano huyu jamaa ni kabila ingine na mlitaka Mkalenjin akuwe hapo and we are watching. If that is the reason, we shall be waiting to see a man replacing him from the same tribe. But tukiona mnaweka huyo Mkisii mliweka jana, then muda kidogo tuone mnaleta Mkalenjin, tutajua hiyo ni ukabila mtatuletea. You are targeting so many sectors. And remember, last 2 weeks tuliona kwa gazeti ya The Star, There is ethnic hiring in our country called Kenya. Kenya Kwanza hiring does not represent the face of Kenya. Kuna 80% ambayo iko accumulated na Kikuyus na Kalenjins because their leaders are holding the first and second in command positions. Then the remaining 80% of Kenyans are sharing the remaining few slots. Is that the way to go for Kenya today? Why, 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 why? So former Senator Murkomen, you still have time to come. You should be interrogated. Sijui hawa ma MPs wanangoja nini? You should be given an invitation to go and face the members of parliament. Let the tribunal be formed. Waelezee why it was urgent for Alex Gitahi to be fired and not Mr. Joseph Siror. Thank you very much. I'm Makokha Wangoho.